Nilipewa maelekezo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Anamringi Macha, nije kuwapatia salamu za mkuu wa mkoa. Kwa hiyo viongozi wetu wa SHIRECU mlifanya jukumu jema kumwalika katika huu mkutano mkuu wa mkoa, na ambapo kama yeye angekuwa anakuja hapa na mimi ningekuwepo, sababu ni kwenye wilaya ambayo mimi ndio mkuu wa wilaya. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nitafanya kwenye huu mkutano ni kutoa salamu na hotuba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kama ilivyo. Na baada ya hapo nikishafunga hotuba ya mkuu wa mkoa, kama mkuu wa wilaya nitakuwa na masuala kadhaa ya kuwashauri. Kwa hiyo nitawashauri, na baada ya hapo mwenyekiti, nitaomba mniruhusu niendelee na ratiba nyingine na nyinyi muweze kuendelea mbio na mkutano. Hapo vipi? Lakini wakati nafika hapa mwenyekiti, nikaona nikiwa kule nje, nikaona hizi t-shirt na rangi yake, nikasema mbona kama zinaelekea elekea kule kwa kina chama hivi. Kama kwamba hii SHIRECU hivi ni kule au. Lakini nilipofika, bahati nzuri nimeangalia pale kuna watu wana kofia za Pacome Zouzoua. Nikasema kumbe kuna mchanganyiko humu. Hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga katika mkutano wa chama cha ushirika SHIRECU tarehe 26 Machi 2024. Ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa, mrajisi wa vyama vya ushirika, mwenyekiti na meneja mkuu wa shirikisho la vyama vya ushirika TFC, mkurugenzi mkuu wa bodi ya pamba, wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Shinyanga, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Shinyanga, wakuu wa taasisi na mashirika, mrajisi msaidizi wa vyama, wenye viti na mameneja wa vyama vya ushirika jirani mlioalikwa, mameneja wa mabenki mlioalikwa, wenye viti wastaafu wa bodi ya SHIRECU, wajumbe wa mkutano mkuu wa mwaka wa SHIRECU, wageni waalikwa wote mliopo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yoyote, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama siku ya leo mahali hapa kwa ajili ya kushiriki katika mkutano wa mwaka wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Shinyanga SHIRECU. Ninawakaribisha wote katika mkutano huu tuweze kujadili kwa pamoja masuala mbalimbali muhimu katika kuinua uchumi wa mkulima mmoja mmoja, vyama vya ushirika, jamii na taifa letu kwa ujumla. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kwamba uchumi wa mkoa wa Shinyanga kwa kiasi kikubwa unategemea kilimo. Mazao ya biashara yanayolimwa mkoa wa Shinyanga ni pamoja na pamba, tumbaku, mkonge, korosho, dengu na choroko. Mazao mengine ya chakula kama mpunga vile vile hutumika kama mazao ya biashara. Hivyo sekta ya ushirika ni muhimu kwa maendeleo ya mkoa kutokana na idadi kubwa ya wananchi wetu kutegemea kilimo kama shughuli kuu ya kiuchumi, na inasaidia maendeleo ya mkulima binafsi na mkoa kwa ujumla. Ndugu washiriki, serikali imeendelea na jitihada ya kuinua zao la pamba nchini. Lakini pamoja na jitihada kubwa zinazofanyika katika kuhimiza kilimo cha pamba, bado kuna changamoto kubwa ya tija. Kilimo hiki bado hakijaonesha kumnyanyua mkulima kimapato. Hivyo nitoe rai kwa wataalamu wote wa kilimo kuendelea kutoa elimu na msaada wa kitaalamu pale inapohitajika ili kuimarisha kilimo hiki na kuinua uzalishaji wa mkulima. Msimu wa kilimo 23/24 mkoa ulilenga kulima hekta 94,507 za zao la pamba na matarajio ya mavuno ilikuwa tani 74,489. Mkoa ulipatiwa kiasi cha tani 3,199 kama mgao wa mbegu kwa msimu husika, na hadi kufikia tarehe 12 Machi 2024 kiasi cha tani 3,077 kilisambazwa kwa wakulima. Mkoa umeendelea na usambazaji wa viwadudu vya pamba msimu wa 23/24 ambapo hadi kufika tarehe 14 Machi 2024 jumla ya ekapaki 989,100 zimesambazwa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza zilisambazwa ekapaki 278,100, awamu ya pili ekapaki 630,000 na awamu ya tatu ekapaki 78,000. Aidha, ni jukumu la vyama vya ushirika kumtafutia mkulima huyu soko ili aweze kuuza pamba au mazao yake kwa bei nzuri. Tunapopata bei nzuri ya pamba, itamsaidia mkulima kuboresha kipato chake, hivyo kuondokana na umaskini, kwani tunaamini pamba ni dhahabu nyeupe. Ndugu washiriki, uzalishaji wa pamba katika mkoa bado una uwezekano mkubwa wa kuongezeka iwapo msisitizo utawekwa kwenye tija badala ya kuongeza maeneo ya kulima. Ili tija iongezeke, kanuni bora za kilimo cha zao la pamba lazima zizingatiwe, ambazo ni pamoja na kuweka mbolea ya samadi, kuandaa shamba kwa wakati, kupanda kwa wakati, kupanda kwa nafasi mpya, kupunguzia miche, kupalilia kwa wakati, kupulizia viwadudu, kuvuna kwa wakati, kuchambua pamba ili kutenganisha pamba safi na fifi, na kukata na kuchoma masalia ya pamba. Mwisho, ni washukuru wote kwa kushiriki katika mkutano huu ambao naamini utaleta matokeo chanya katika kuimarisha ushirika wetu wa mkoa wa Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nilivyoipitia hiyo hotuba ni tayari nilikuwa nachambua ya kwangu ni yapi, ya kwenda kusimamia ni yapi, kwa sababu mimi ndio mkuu wa wilaya Shinyanga. Lakini na nyinyi mna ya kwenu ya kwenda kufanyia kazi, na mengi pia yale ambayo ni ya kwenu. Yuko mrajisi wetu msaidizi wa mkoa. Kila mkuu wa mkoa anapokuwa nayo atampa, mimi nitakavyokuwa nayo tutampa, ili ayachakate, tuone namna ambavyo tunakwenda kuyafanyia implementation. Kwa hiyo naomba tumshukuru kwa makofi makubwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa salamu ambazo ametupatia. Sasa nina masuala machache ya kuwashauri, machache. Kule ambako mimi nimetoka Tunduru, hilo la kwanza, ambako nimekaa miaka 5 kama mkuu wa wilaya, nilikuta ushirika uko ICU. ICU. Umeelewa ICU eh? Nilikuta ushirika huko ICU. Wakati ile ni wilaya ambayo inategemea kilimo kuendesha uchumi wake. Kipato cha mwananchi mmoja mmoja kilimo, mapato ya serikali kilimo. Kwa hiyo bila kilimo. Kwa hiyo nilikuta kuna vyama vya ushirika, lakini nilikuta kuna mambo mengi ya hovyo kwenye vyama vya ushirika.
Niliyarekebisha yote yote. Mwanzoni wakati narekebisha walijitokeza wahuni fulani wakasema hana mamlaka ya kuingilia ushirika. Yaani wewe ushirika, nani amekwambia ushirika ni hewani? Ushirika unadili na mazao ya wananchi. Kuna wahuni wakatoka wakasema hana mamlaka. Nikasema ngoja niwaoneshe mamlaka. Mamlaka ipo. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Leo miaka 5 vyama vikuu vya ushirika vinafunga safari kwenda Tunduru kujifunza ushirika ukoje. Nilikuwa nanong'ona hapa na kiongozi wangu, namuuliza hivi, hapa vyama vyenu vya msingi hapa ama vyetu, vyama vingapi vina magari hapa, magari ya kubebea mizigo manini? Ananiambia kuna vyama kadhaa hivi viwili vingapi vina matrekta. Nasema achana na matrekta. Matrekta mbona ni nyenzo kule kwa kule Tunduru, yani kila chama kina matrekta kadhaa, yani hiyo sio habari. Kila chama kina magari kubwa kadhaa, chama cha msingi kila chama kina magari matano sita ya mizigo, yanasafiri, yanaenda Dar, yanaenda wapi. Nilikuwa nateta hapa ili nisikie. Kwa hiyo kule mwanzoni wakati nanyoosha ushirika nilichukiwa sana sana sana, na mimi nikichukiwa nafanya kazi zaidi, silali, nafanya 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 kweli kweli kazi. Kwa hiyo leo mimi nimetoka kule. Mwaka jana nakumbuka tulipata tuzo ya kitaifa. Chama kikuu kile cha ushirika kinaitwa TAMCU kikapata tuzo nadhani kwenye mkutano mkubwa kabisa wa mambo ya korosho, uzalishaji bora na kadhalika na kadhalika. Kuta uzalishaji uko chini, lakini sasa hivi tumeshauimarisha, sasa wanaelekea kuzalisha kilo milioni 30 za korosho peke yake. Juzi mliona kule Mbaazi inasifiwa, anakuja kule Mheshimiwa Rais kule kusini, watu wamejifunga vibwebwe, ngoma wanacheza mbaazi. Mbaazi walikuwa wanapika kama mboga, mbaazi shilingi 200. Mimi nilipofika Tunduru niliweka mbaazi kwenye mfumo. Kwa nini niliweka mbaazi kwenye mfumo? Na mimi mtaniwia radhi viongozi wangu wa Shinyanga, mimi niko straight. Tutakapokutana kwenye platform mtajua niko straight. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tukitofautiana tutatofautiana waziwazi. Mimi nilipofika Tunduru nilikuta mkulima anavuna mbaazi, inafuatwa na wahuni na watu wa katikati. Kuna mabwanyenye fulani hivi wana mfumo wao, wanaifuata mbaazi kwa shilingi 200, wanaichukua kwa mkulima. Wao wanaisafirisha, wanaipeleka Dar es Salaam, wanaenda wanauza 800 kwa kilo. Mkulima aliyeteseka mwaka mzima anapata shilingi mia ngapi? 200. Mtu wa katikati, bwanyenye wa katikati anapata mia ngapi? 600. Maana mmezoea, mnataka kila siku viongozi waimbe wimbo wa kumuinua mkulima. Hivi mtamuinuaje mkulima kama zao analolilima tija yake hawezi kuipata? Jasho lile yeye akamue jasho. Hapa Shinyanga ni wafugaji pia. Wewe tunza ng'ombe wako, umemtunza, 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 umetumia gharama za kumtunza ile ng'ombe kwa shilingi 800,000, umeenda umemuuza shilingi milioni 1, umepata faida ya 200,000. Alafu lile dudu liloliuzia lenyewe linahamia tu upande wa pili, linauza milioni 2, anapata milioni ngapi? Wewe umeteseka na ng'ombe miaka hiyo, ni haki? Hiyo sio haki, ni uhuni, ni uhuni. Na mifumo ya kihuni kwenye sekta ya ushirika na biashara imewanufaisha watu wachache kila mara, wachache, na imewaumiza wakulima walio wengi, wameendelea kuwa masikini.
Wa mbaazi peke yake, mimi niliweka mbaazi kwenye mfumo na kila mtu akanishangaa. Nikawa wilaya peke yake ambayo inauza mbaazi kwenye mfumo nchi nzima, na nilikutana na vikwazo vingi sana, nikakataa. Nikasema kama mtu anataka kazi ya ukuu wa wilaya achukue. Mimi ni wakili, nikishindwa kuwa kesho mkuu wa wilaya tutakutana mahakama kuu, tutaendelea na maisha. Sababu wakati fulani kiongozi unataka kutenda haki kwa wananchi, pana mabwanyenye fulani wanakuja wanazunguka, wanapiga piga mkwara, wanasema sisi tuna simu ya fulani na fulani, wewe utaondoka kwenye cheo. Mimi hiki cheo ni koti. Wale ambao wananijua wananijua vizuri. Cheo hiki ni kitu cha kawaida sana kwangu. Hii ni kazi ya heshima ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo mikwara hapa Shinyanga, tunapokuwa tunazungumza mambo ya maslahi, nioneshe maslahi ya mwananchi yako wapi. Kwa hiyo kwenye mbaazi mimi niliweka msimamo. Tena kwenye mbaazi, mwenyekiti wangu, niligombana na chama changu, viongozi wa pale wilaya wakawa kabisa against me. Mimi nikaangalia haki ya wakulima iko wapi, nikasema nitasimamia haki ya wakulima, chama kitanielewa baadaye. Nachotenda si haki, tutakutana mbele kwenye haki. Kuna wakati fulani sisi unaweza mpaka ukatofautiana na chama katika ngazi yako, lakini uhakikishe lile unalolipigania sio maslahi yako, ni maslahi ya wananchi. Kwa hiyo mimi kiukweli nilitofautiana na kila mtu. Kwa hiyo 2019 mbaazi tukaiweka kwenye mfumo, bei tukapata bei juu zaidi kuliko wale waholela mitaani, na nikawa wilaya peke yake nchi nzima. 2020 ikakaa kwenye mfumo, si tukapata bei bora zaidi kuliko Masasi, wapi wale wote wametuzunguka wote ni holela. 2021 ikaruka. Nakumbuka mnada wa kwanza tumekwenda tumeuza mbaazi shilingi 1438. Watu wanacheza tarafa nzima, wananchi wanacheza kutoka shilingi 200. Sijui jamani mnanielewa nachosema? Kutoka 200 mpaka 1438 mnada wa kwanza. Lakini bado nilikuwa napiga vita. Na napigwa vita kwa sababu kuna watu wengine labda ni wana mambo yao, wengine wana siasa zao, wana hivi na vile, wana wahindi wao mifukoni, wanataka kuchukua ile mazao kwa 200. Nilikataa. Nikasema mazao tutaweka pale, wekeni pale bei zenu. Mwenye bei kubwa tutampa pale mazao, atachukua yote. Wakulima watapata bei kubwa, vyama vya ushirika vitanufaika na kila mtu atapata mgao wake. 2022 tukaenda, 2023 tukaenda, ambayo ndio hii ambayo imepita. 2023 tukapiga jackpot. Unaona kwenye minada bei ya kwanza 2000 mia kadhaa, 2000 mia kadhaa, 2000 mia kadhaa. Ndio ile mliona wananchi wote Mtwara, Lindi wanampokea Mheshimiwa Rais na mabango. Kwa hiyo 2023 ndio mikoa ya Lindi na Mtwara ikajiunga sasa kwenye mfumo niliosimamia kwa miaka 4 nikipigwa vita. Ndio wamejiunga mwaka jana, na pia sasa bei ikawa inaendelea kwenda juu zaidi. Nilikwenda hapa Rungwe, wilaya ya Rungwe mwaka fulani, nikakuta pale, nikawa nafanya study na nilikuwa na shirika moja la kimataifa pale. Mkungu wa ndizi wanautoa kule shambani, wananunua kwa 1500. Hao wanunuzi wa katikati wanausafirisha kwa 500 kwa bodaboda mpaka pale kwenye lori, kwenye lami inaingia mule kwenye lile lori. Kusafirisha ule mkungu kutoka pale mpaka Dar es Salaam, mkungu mmoja ni shilingi 5000 kwenye lile lori, jumla gharama shilingi 7000. Ukienda pale mahakama ya ndizi, huo mkungu wa ndizi unauzwa 20,000. Yes, mkulima amepata 1500, mtu wa katikati amepata 13,000.
Kuna uhuni huo duniani? Wakulima wetu hawawezi kusonga mbele kama tutaendelea kufanya kazi za mazao kupitia mifumo ya kinyonyaji. Hawawezi, na hata vyama vyenu vya msingi haviwezi kufika mahali popote. Haya mavyama ambayo naambia ya Tunduru yenye magari, yenye matrekta, yenye kila kitu, yamekuwa kwa sababu kuna mifumo imara tumeijenga, imeimarisha wananchi. Na tumetoka juzi Tunduru kwenye mfumo, kwenye mbaazi, wakulima wamepata bilioni 15 kwenye mbaazi. Tumetoka kwenye ufuta, wilaya moja wamepata bilioni 25. Tumetoka kwenye korosho wamepata bilioni 80. Alafu nikija hapa nakuta bado watu wanacheza cheza. Hii SHIRECU yenu hii, maana mimi leo niwachane nisiwachane. Hii SHIRECU yenu hii mimi nimeisoma toka niko shule ya msingi. SHIRECU hii ilikuwa ina mabasi kama sio hii? Yale mabasi tulikuwa tunapanda inaitwa SHIRECU, sio hii. Leo ndio kwa mara ya kwanza niko kwenye hili jengo la SHIRECU. SHIRECU ilikuwa ina mabasi yapo. Sasa mtakuwa mnakusanyika kwenye mikutano, vyama vyote, chama kikuu, msipoweka utaratibu. Na sasa hivi kwa Shinyanga mmepata mkuu wa wilaya mwanaushirika anayeweza kuwatetea wanaushirika, akawasimamia wanaushirika na ushirika iende mbele, ili mradi wananchi wapate tija. Mimi ndicho nachoangalia. Mtu yoyote akija mbele yangu kwenye hilo hakai, nitamtoa yeyote, nitamtoa. Kwa sababu dhamana yangu kama mkuu wa wilaya haina ubia, haina ubia. Mkuu wa mkoa hana ubia na mtu. Ndio maana ukisikia mkuu wa wilaya anateuliwa, anateuliwa yeye. Akitumbuliwa, anatumbuliwa yeye. Kwa nini? Kwa sababu hii kazi haina ubia, haina ubia. Kwa hiyo moja ya ajenda zangu kubwa kama mkuu wa wilaya nitakapokuwa hapa Shinyanga ni kuimarisha na kusimamia ushirika, na hii SHIRECU isimame upya. Tuweke mipango. Na mimi nitakutana, nimejua leo mna chaguzi, malizeni chaguzi zenu. Nitakutana na bodi, tukae chini. Nitakutana na vyama vya msingi vyote, tukae chini. Tuwekeni mipango, tuzungumze. Tutafute namna gani ambavyo tutajenga tija. Ushirika ni kitu kikubwa sana. Na ushirika kote duniani ni kitu very powerful. Ni dudu lenye uchumi mkubwa. Ushirika ukisimamiwa vizuri, dudu kama SHIRECU hili, unapaswa ukija kwenye akaunti zake unakuta lina bilioni 10 ziko mule. Ukisimamia vizuri ushirika utakuta akaunti zenu. Mimi nilipofika Tunduru pia nilikuta pana mchezo kwamba chama cha ushirika kikiingiza hela ni za kula, kila wanazopata za kula. Lakini nimeondoka Tunduru, alhamdulillah, vyama vina pesa kwenye akaunti, vyama vinafanya chochote, vyama vinakwenda kule vijijini vinasema hapa mifuko 200 ya simenti tutaleta hapa, tutafanya hivi. Yaani mpaka unafurahi, unaona yes, hivi ni vyama sasa vya wananchi. Lakini vinginevyo mtakuwa na vyama maskini maskini, vyama vya kula kulala kulala, vyama vya ujanja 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 ujanja. Tutabaki tu hapa tunaimba imba tunaimba imba, miaka inapita inaenda, tunamaliza uongozi, inapita inaenda. Hiyo haiwezi ikajenga tija kwenye taifa letu. Kwa hiyo mimi nitakuwa mlinzi wenu, nitakuwa mtetezi wenu, nitakuwa mlezi wenu. Wala simsumbui sana mkuu wangu wa mkoa. Napaswa nikienda pale, mkuu nimefika, nikutoa ripoti. Mkuu sasa tumefanya 1 2 3, mkuu kuna hili na mrajisi, naomba mrajisi na wewe mshauri hilo mkuu, na mimi namshauri ni mkuu. Tunakwenda. Kwa nataka nisubiri, si hamjafanya uchaguzi. Hivi uchaguzi ni wa bodi? Bodi. Kwa hiyo chagueni bodi yenu, malizeni uchaguzi wenu, alafu tutakutana sasa Kwenye vikao tuweze kuzungumza, tuweze kurekebishana, twende mbele. Hapa msije tena mkaniambia kama yale mambo ya Tunduru mwanzoni, oh, hauna mamlaka. Nina mamlaka ya kutosha ya kusimamia ushirika na sihitaji msaada wa mtu kutoka mahali popote. Sihitaji msaada, sihitaji msaada. Mimi sio DC wa kusubiri msaada wa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ni mtu mkubwa sana, ni mratibu wa mkoa. Mimi sio. Ndio maana nimeingia hapa Shinyanga juzi usiku, tukamkia wapi sijui jana asubuhi wapi huko vikao sijui wapi wapi huko Shinyanga DC watumishi nani Iselamagazi huko wananchi nini na nini na nini. Tumeamka leo yani na siku mbili tu. Kwa hiyo kwenye jambo ambalo ni justice, kwamba huu ndio mwelekeo, hii ndio haki ya wananchi, hii ndio haki ya wakulima, huu ndio mwelekeo wanaopaswa kutendewa haki wakulima wa Shinyanga, wainuke, waende mbele. Mimi nitasimama hapo, hata kama nitabaki peke yangu, nitasimama hapo. Tutakutana huko mbele, kwa kadri tunavyoenda tutaelewana. Kwa hiyo nataka kuwakumbusha, kama nyinyi mlikuwa hamsimamiwi, bodi inakuja, mjue bodi mtaingia, mtaniletea mipango yenu, tutakaa chini na mrajisi, tutaanza kazi kwenda mbele. Vyama nitawaita wote, tutakaa chini. Kwa hiyo sasa, ambalo moja tu naagiza hapa sasa, kama mkuu wa wilaya, la kwanza kwenu hapa, mameneja wa vyama vya msingi si wapo? Hebu simameni mameneja wa vyama vya msingi. Mameneja wako nje, hawashiriki uchaguzi, hawashiriki uchaguzi. Wenye viti mpo hapa? Wenye viti msimame wa vyama vya msingi. Naomba mketi. Hawa ni nani? Hawa ni wajumbe, wajumbe wa mkutano mkuu. Sasa la kwanza ambalo nyinyi nimeenda kulifanya na mameneja, nataka kujua profile ya chama chenu, chama chako cha msingi kikoje, kiko wapi, kina operate kwenye kata zipi, kwenye vijiji vipi, sio kama unanielewa eh? Kina rasilimali zipi? Nataka chama kimoja kimoja. Leo ni tarehe ngapi? 26. Kwa hiyo nataka ikifika tarehe 10 mwezi ujao, kila chama kio kimeniletea profile report yake, na mwishoni kule mipango yenu kwa mwaka huu ni ipi, na miaka 5 ijayo mna mipango gani pale kwenye chama chenu. Wale ambao mnafuatilia vyombo vya habari, wale ambao mnafuatilia vyombo vya habari, mimi ni very sensitive kwenye hivi vyama vyenu. Nitakapofuatilia profile zenu, tutakaa one on one, tutazungumza. Mimi pale Tunduru mrajisi, wala mimi sikusubiri wewe, mimi nitakuagiza tu, chama hiki hakinisaidii, meneja huyu toa. Mimi wala sina discussion, mimi ndio naofanya kazi. Bodi nyinyi si mnaajiri meneja, mimi wanawatoa mameneja, mimi nasimamisha wenye viti, mimi wanavunja bodi. Yaani nafanya yote hayo na mtaona it will be real. Kwa hiyo mwende mkajipange, tunakwenda kufanya kazi ya kulisaidia taifa la Tanzania. Tumepewa dhamana hizi kwenye vyama. Mimi nimepewa dhamana kulisaidia taifa, sio kuja kufanya michezo michezo kwenye dhamana. Kwa hiyo vyama mjipange, tengeneza profaili yenu, tutakaa, tutaelekezana, tutashauriana. Wale wanaofanya vizuri tutakwenda nao, wale ambao wana mambo yao ambayo hayaeleweki, mimi kwa kawaida huwa wanaishia njiani, wanaishia njiani. Kwa hiyo niwaombe kidogo, mimi ni mtu tofauti, alafu ni rafu, ni mtu tofauti. Kwa hiyo niwaombe sana, ile kazi mnayoifanya mimi nimekuja tu kuiboresha na kusimamia kuhakikisha ina tija, na ikiwa ina faida ina tija, mimi siji kwenu kuomba senti 5 wala kuchukua senti 5 kwenu. Ndio kawaida yangu. Mimi nawasimamia mpate tija kwenye vyama vyenu. Ikimpendeza Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais, nikiwa hapa miaka 2 tuwe tuna progress, nikiwa mwaka mmoja tuwe tuna progress, nikiwa miaka 3 tuwe tuna progress. Kama hivi ninavyoondoka nasema kuhusu Tunduru. Tulikuwa juzi na Mheshimiwa Bashe kwenye kikao pale Dodoma. Ulikuwepo mrajisi? Uliona anatoa mfano wa wapi? Wa Tunduru. Alikuwepo. Alikuwepo. Sababu anajua kazi iliyofanyika Tunduru Haikuwa kazi kidogo. La mwisho, kuna watu wanaitwa maafisa ugani, maafisa ugani, maafisa kilimo, ambao hawa wamelala usingizi kila wilaya nchi hii, wamelala, wamelala. Hapa angalia takwimu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alizokuwa anatupitisha hapa kwenye hotuba yake. Angalia mbegu zilizosambazwa. Hujazungumzia kuhusu mbolea, hujazungumza kuhusu viuatilifu. Rais ameweka vitu vingine kwenye ruzuku, ameweka sio vingine, anagawa, anafanyaje? Pale chini havina tija. Kama maafisa ugani wote wamejigeuza na wao kuwa wanakijiji wa kawaida. Sasa mimi kwa Tunduru, maafisa ugani wote wanaripoti kwangu, ndio mfumo unaotumia. Na hata Shinyanga ninawaita wiki ijayo, wote wanaripoti kwangu. Tunahamia wapi? Mashambani kwa wakulima. Tunahamia kwa wakulima, na tuna mifumo ambayo sasa tutakwenda kuitumia ya kusimamia wakulima. Kwa hiyo afisa ugani, maafisa ugani wangu wakati wangu mimi nikiwa hapa DC, wakienda kule kuhudumia ng'ombe, zile ripoti zao za nimeenda kijiji fulani kwenye hii kata nimehudumia ng'ombe 500 mwezi huu. Mimi sipokee ripoti za namna hiyo. Kwenye ripoti zangu zinahitaji vitu vingi. Kwa utaratibu naenda kutumia sasa, maafisa watakapofika kwenye vijiji kwenda kufanya kazi, mpaka watasaini kitabu, kutakuwa na kitabu chao pale wanasaini kama alikuwepo. Akihudumia mkulima atachukua namba za simu za mkulima, kama ana atachukua namba ya mwenyekiti wa kitongoji kwamba ameshuhudia, ameenda kwenye kitongoji chake, amehudumia wakulima kadhaa, na namba za simu za wakulima ziko pale. Ninaandaa deski kupitia wilaya kuhakikisha tunafanya monitoring na sorting na kuwapigia simu wale wananchi wakulima na kuzungumza nao. Wewe ni fulani fulani, mwezi huu umefikiwa na afisa ugani? Nimefikiwa. Anaitwa nani? Anaitwa fulani. Alikuhudumiaje?